Ninawabariki na nawatia moyo uifanye kazi hii kwa moyo, kwa bidii na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, kama ipasavyo mtumishi wa Kristo. Sasa ninawaweka mbele za Bwana wakfu kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Mungu akawape neema, Mungu akawape rehema, Mungu akawape uweza, Mungu akawatie nguvu. Popote mtakapofanya, mfanye kwa ajili ya Bwana na kwa utukufu wa kanisa lake, na Roho wake akajitukuze kwenu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiwabariki katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Mkiwa mmeinamisha hivyo hivyo, mpendwa Benjamin Obedi Mwamboka, na kubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa mzee wa kanisa na katibu wa kanisa hili katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo, kwa bidii, kwa uaminifu na kwa moyo wa unyenyekevu wote, kama inavyompasa mtumishi wa Kristo. Sasa na kuweka wakfu kwa jina lake Mungu Baba, jina lake Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Zakayo Sila Lukumai, kwa nafasi ya katibu msaidizi na mzee wa kanisa, ninakuweka wakfu leo mbele zake Mungu Baba, ukaifanye kazi hii kwa bidii, kwa uaminifu na kwa unyenyekevu na kwa utii wote. Kwa jina lake Mungu Baba ninakuweka wakfu, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Ezekieli Mwilapwa, ninakuweka wakfu mbele zake Mungu Baba kwa nafasi ya mtunza fedha wa kanisa, yaani mhasibu. Baba, ninakuweka mbele za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa ninakuweka wakfu katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jacqueline Zahoro, mpendwa, ninakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu wa mtunza fedha msaidizi na kukuthibitisha wewe kuwa mzee wa kanisa na kiongozi, na kukutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, kama ipasavyo mtumishi wa Kristo. Sasa nakuweka wakfu katika jina lake Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Zefania Goodluck Matoto, kwa nafasi ya uzee wa kanisa, na kubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa mzee wa kanisa na kukutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo, kwa bidii, kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, na inakupasa mtumishi wa Mungu. Sasa nakuweka wakfu katika jina lake Mungu Baba, jina lake Mungu Mwana na jina lake Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Alois Kesi, na kubariki na kukuweka wakfu kwa mujibu huu na kuthibitisha wewe kuwa mzee wa kanisa na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo, kwa bidii na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, kama inavyopasa mtumishi wa Kristo.
Sasa nakuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Rebeka Fomako, nina kuthibitisha, ninakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kuthibitisha wewe kuwa shemasi kiongozi katika kanisa la TAG Gosheni, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, kama ipasavyo mtumishi wa Kristo. Sasa nakuweka wakfu kwa jina lake Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Upendo Waziri, ninakuweka wakfu na kukubariki katika wajibu huu wa katibu wa ushemasi katika kanisa la Gosheni Christian Center, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa bidii, kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, kama inavyompasa mtumishi wa Kristo. Sasa nakuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana, jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Agnes Zabron, mpendwa, ninakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu wa mtunza hazina katika ushemasi wetu zote. Ninakutia moyo kwa bidii ukaifanye kazi hii kwa unyenyekevu na uaminifu wote kama inavyompasa mtumishi wa Kristo. Sasa nakuweka wakfu kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Joseph Simon Goyo, ninakuweka wakfu kuwa mhubiri wa Injili ya Kristo kama mwinjilisti, ukaifanye kazi hii kwa moyo wako wote, kwa bidii na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote, kama ipasavyo mtumishi wa Kristo. Sasa ninakuweka wakfu kwa jina lake Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Elia Kapara, ninakuweka wakfu na ninakubariki na kukuweka wakfu kwa mujibu wa kuhubiri Injili katika eneo la uinjilisti. Ninakutia moyo kwa bidii na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote kama ilivyowapasa watumishi wa Kristo. Sasa nakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu mpendwa Witness Lulu, nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu wa katibu mkuu wa idara ya wanawake na kuthibitisha wewe kuwa katibu katika idara hii ya wanawake katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Goshen Christian Center. Mama, ninakutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo, kwa bidii, kwa unyenyekevu wote kama ipasavyo mtumishi wa Kristo. Sasa nakuweka wakfu katika wajibu na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Stella Mosha, nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu wa mtunza hazina katika idara ya wanawake na kukuthibitisha kuwa mweka hazina mkuu wa idara ya wanawake Ninakutia moyo uifanye kazi hii kwa bidii, kwa uaminifu na kwa unyenyekevu wote kama ipasavyo mtumishi wa Kristo. Sasa ninakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Idara ya CASFETA. Okay. Nyinyi kwa nafasi mliochaguliwa kama viongozi wa CASFETA katika shule ya sekondari ya Kwembe, mnao wajibu wa kufanya majukumu yenu kila mmoja kwa sehemu yake, na mtakuja kupewa majukumu, sawa? Sasa ninaweka wakfu mbele za Bwana, kila mmoja kwa jukumu lake kama alivyo mtumishi wa Mungu. Unatakiwa kujitoa, kujituma, kuwa kipaumbele, kuwa wa kuigwa. Uruhusiwi kwenda porini, uruhusiwi kukosa kipindi shuleni, siku zote unatakiwa kuwa darasani, hauruhusiwi kufeli mtihani. Yote ni wajibu wenu, sawa? Mnatakiwa kuwa kielelezo kwa wengine. Na ninajua sasa hivi hamjachagua viongozi wa taaluma, si ndio? Mkachague kiongozi wa nini? Wa taaluma. Kiongozi wa taaluma sifa zake lazima awe anaongoza darasani. Si mkaleta mtu yeye mwenyewe anafeli kwa viwango vya TBS, hawezi kuongoza watu. Umeelewana vizuri? Haya, pigeni magoti. Nyinyi viongozi wa CASFETA, mwenyekiti na kamati yako yote, ninawathibitisha mbele zake Mungu Baba kama viongozi wa CASFETA wa tawi la Kwembe Sekondari. Ninawatia moyo muifanye kazi hii kwa moyo, kwa bidii na kwa uaminifu na kwa unyenyekevu. Sasa nawaweka wakfu kwa jina lake Mungu Baba, jina lake Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mungu awabariki. Watoto wako tumewaleta kwako kama ambavyo ulivyoitoa roho kwa mtumishi wako Musa, roho ya utumishi uliotukuka, ukawamiminia wazee 70 ili waifanye kazi iliyoachwa na Musa mtumishi wako. Baba, leo mimi nipo, lakini nahitaji msaada wa wasaidizi ili tusaidiane kuifanya kazi yako kwa usahihi. Umeniteulia wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wa idara mbalimbali ambao Bwana kusudi lako litimie. Ninakusihi kwa neema yako, vile ambavyo unataka kanisa lako liwe, ninaweka msimamo wa neno lako ndani yako, ndani ya wateule wako watakatifu, nikiwaleta kwako kwa misingi, kwa baraka, kwa neema, kwa utukufu, kwa nguvu na mamlaka yako ikathibitike ndani yako. Ni kwa jina la Yesu, pokea kipawa, karama, uweza na nguvu zitokazo kwa Mungu. Mbele zako Bwana, ninaomba uwathibitishe watu hawa, kila mmoja kwa nafasi yake, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Mimi Yohana Julius MWAIGAGA, mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, Goshen Christian Center, ninawaleta viongozi hawa mbele ya kanisa ili kuwathibitisha kwa nafasi zao. Ninawaleta kwenu na kanisa liwapokee. Piga makofi mengi kwa ishara ya kuwapokea. Tangu sasa nyinyi ni viongozi wa idara mbalimbali kwa nafasi mbalimbali na ni wazee wa kanisa. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.